Shabiki kindakindaki la Azam FC kutokea Mwenge.
Ngoja kwanza, taratibu bwana, taratibu.
Bwana ndio.
Kindaki ndo sio mnyama wewe.
Mimi kindakindaki shabiki wa Azam FC, leo hii na maumivu makubwa kupata sare away kutokana na kiwango nilichokuonyesha, timu niliyokuwa nayo, nimeumia.
Maumivu ya nini?
Kila mmoja anajua, hawa mashabiki wa Yanga wanatambua, mafootball, mashabiki wa mpira ambao sio hawana unazi wanakuambia kweli bana, leo Azam FC ameimprove, ameonyesha uwezo mkubwa, yuko away, ametulazimisha tupate sare hivyo.
Uone nini? Improve hatukatai, umeimprove.
Ndio. Ndio.
Bwana wewe.
Yap. Oya.
Watu ukiangalia unaonekana kama mnyama fulani hivi.
No, sina chembe chembe za unyama.
Sio kama unavyosema kama.
Sina chembe chembe za unyama na sijawahi kuwa shabiki wa nini wa mnyama. Mimi nimetoka Kasulu, sina miaka miwili.
Mechi ya Simba ukija nitakuonyesha jukwani.
Sina miaka miwili nikiwa nimetoka nyumbani Kasulu Kigoma. Huko ushabiki wangu ulikuwa bado wa level ya chini, nilikuwa shabiki wa Lady Star. Kuna timu inaitwa Lady Star ipo wilaya Kasulu, mkoa wa Kigoma.
Azamu hawajitahidi kushawishi watu.
Nilipokuja Dar es Salaam nimefika hapa nakuta vilabu walio wengi ni mashabiki wa Simba na Yanga. Nimekaa nimeangalia, nikavifuatilia historia zao. Kilichonivutia kwenda Azam FC ni uwekezaji, ni namna klabu inavyoendeshwa, inaendeshwa katika mifumo ya kisasa. Kwa nini? Kwa sababu ni klabu ambayo ina miaka 18 ina uwanja. Ni klabu ambayo ina miaka 18 ina basi la hatari. Elzal ni klabu ambayo ina miaka 18 tunazungumzia ina uwanja wenye kuwa na mabango. Yale mabango gharama yake ya kuyaendesha tu ya wake yale ni gharama ya kuilisha hivi vilabu vingine mwezi mzima. Ule uwanja ukiona unawaka.
Kwanza ngoja, sema astaghfirullah, sema astaghfirullah.
Awe.
Sema astaghfirullah.
Unachanganya.
Sema astaghfirullah, sema astaghfirullah.
Bana, umesikia?
Unachanganya.
Ujue mimi nakuona kama vile mtindo wa bongo huko vizuri.
Kwa hiyo anamaanisha
Jamaa anawapiga na kitu kizito.
Kitu kizito hawajipiga nacho mwenyewe. Unajua sasa unamwangalia anavyotatarika.
uwanja wenu uko wapi? Uwanja wenu uko wapi? 1 2 3.
Ngoja nikwambie wewe, sikiliza, sikiliza.
Nakuhesabia.
Usubiri kwanza, usiende haraka haraka vile kama vile mahindi ya bisi umeweka unatatarika tu.
Uwanja wenu uko wapi?
Mambo ya uwanja wenu uko wapi, uwanja wenu uko wapi? Tulia sasa tukueleze. Si uwanja tunajenga.
Wapi?
Tunajenga.
Mnajenga miaka 80, unaona. Kwa hiyo hizi chupli chupli ndio zimenifanya mimi nifanyaje?
Sasa ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja.
Nisivione, nivione kama vilabu ambavyo vinaendeshwa katika mambo ambayo hayaeleweki.
Ngoja wewe sikiliza, ngoja.
Umeelewa? Yaani havinivutii, havini inspire kwa sababu mimi ni mwanaume, mimi ni kijana nahitaji mafanikio. So lazima niangalie role model wangu awe ni mtu mwenye mafanikio.
Alafu wewe, kuna vilabu vikubwa duniani, kuna vilabu vikubwa duniani havimiliki uwanja.
Havina uwanja.
Vipo.
Tuambie klabu gani?
Vipo vilabu vikubwa havimiliki uwanja.
Wewe mtangazaji gani? Muulize.
Sasa sio unaongea, mbona unakuwa mbona nini?
Anafunguka.
Kuna vilabu vikubwa duniani havimiliki uwanja. Vipo. Vipo vingi tu, mwenyewe unavijua, vinatumia uwanja wa kukodi.
Viwanja wa manispaa.
Ushanielewa? Vya manispaa vipo barani Ulaya, England huko. Msivizalilisha hapa kesho ukaona wanatumia nini bure, sawa, lakini vipo. Sasa mimi nimueleze, sisi hapa tuzungumzie uwanja, sisi tunazungumzia mpira uliopigwa leo hapa. Ushanielewa? Sio uwanja, uwanja wao wana uwanja lakini wanafungwa na ndanda, wanafungwa hawa sio na uwanja.
Msimu gani?
Kwani kwa wewe subiri bwana, wewe umefukuza kocha kwa sababu gani?
Msimu gani? Msimu gani? Unazungumzia kasi, unazungumzia kasi au kwa sababu nimepata sare ambayo iliniumiza away.
Wewe umefukuza kocha Azam kwa sababu gani? Kwa nini una uwanja sasa tunashinda tunachukua mabingwa mara 28. Wewe una uwanja umekuwa bingwa mara mbili, mara moja sijui.
Miaka mingapi? Azam ina miaka mingapi? Azam ina miaka mingapi? Azam ina miaka mingapi?
Kama uwanja ndio tatizo, muulize ana vikombe vingapi?
Azam ina miaka mingapi?
Ngoja, miaka 18, miaka 18.
Azam ina miaka mingapi?
Sasa muulize kama uwanja ndio tatizo, ana vikombe vingapi?
Basi naomba yote yote, naomba nikueleze.
Mimi sina kiwanja, na vikombe 28. Huyo Simba mwenye kiwanja Bunju, Kole mwenye kiwanja Bunju ana 26 sio 21.
Kwa miaka mingapi? Kwa miaka mingapi? Kwa miaka mingapi?
Miaka 18. Sasa miaka 18 midogo, mtoto hajabalee miaka 18.
Hata ukipiga mahesabu miaka 80.
Miaka 18 mtoto hajabalee, haruhusiwi kuoa mtoto wa miaka 18. Unaambiwa hata nyumba unarisishwa uko na miaka 18.
Mzima.
Maamuzi yoyote unapewa ukiwa na miaka 18. Una vikombe vingapi? Sio unaongea ongea tu kama vile mtu ambaye hujitambui.
Naomba nikwambie. Kwa hiyo Azam FC hapa hakuna aliyetoka amefurahi. Wote tumetoka na maumivu kupata sare kutokana kwamba naomba nichukue.
Kwanza wewe Azamu, ngoja kwanza. Wewe shabiki wa Azamu. Huyo shabiki wa Azamu, huyo shabiki wa Azamu tunamjua wewe.
Naomba nichukue.
Steve Kulialia alikuwa shabiki wa timu gani? Ndio hao hapa. Nikwambie tu kweli, Azamu haina mashabiki. Leo wameshusha watu kafikiri ng'ombe wa mnada walozuiwa Vingunguti pale leo wasichinjwe.
Nisikilize. Kwa hiyo
Wameshusha nafikiri wanaazimisha maazimisho ya harusi, harusi ya nani?
sikia, zile posta zilizokuja zimebeba mashabiki wa Yanga na wao wamewashusha kama ng'ombe. Jaribu kujiheshimu.
Yanga haijagi na Costa wewe.
Jaribu kujiheshimu.
We, shika adabu yako. We Yanga unaijua vizuri we.
Mashabiki wanakuja na nini?
Watu wametoka Morogoro, Muweza wapi wamekuja hapa? Ni basi mekundu. Azamu hapo tumeona wamekuja na lori moja, wamekuja na gari moja la viongozi Costa. Wameshusha pale wamevaa sare tafikiri wanaazimisha harusi ya nani ya Yusufu Bakhresa. Ah, vipi bwana?
Unachafua kwanza, unachafua.
Huyu sio Yanga, huyu Kolo.
Azam FC, Azam FC timu bora, bidhaa bora.
Sisi tunaumia na matokeo.
Asante sana.
Sisi tunaumia na matokeo kwa sababu kwanza niwasifie Azam.
Naitwa.
Wameamua kuonesha discipline, ndio kilichowanusuru leo.
Wasingeonesha discipline leo wangekutana na kitu kizito. Na comeback ambayo sisi tuliamua kuifanya. Wewe umeona msako wa nyani uliokuwa unafanyika pale. Miti yote ilikuwa inateleza. Wachezaji wenyewe unaona physical hawana, wanajiangusha, anaanguka huku anajirudisha ndani. Wewe umeona Mausoni kitu alichokifanya leo. Kaumia lakini bado anacheza. Yaani mchezaji ana physical, yani kaumia lakini anacheza. Mchezaji gani kwa Azam kaumia afu anataka kutoka nje afu arudi tena uwanjani? Yaani hawa Azam wanatakiwa wazungumze tu kwamba walichokipata leo. Yaani kwanza kwao wanatakiwa wajivunie, ni bahati kubwa. Ni bahati kubwa ambayo wao wanatakiwa wajivunie, wajidai nayo. Sio leo ndio tunatakiwa tusikitike. Sio leo tusikitike sababu ya
Bibi.
Yes.
Uko poa?
Niko poa. Mbona umenikamata?
Vipi bwana? Bwana vipi?
Huyu bwana kanielewa nini? Wewe mchoto ndio bwana.
Vipi mzee baba?
Safi mzee baba.
Kwema.
Kwema kabisa.
Tuambie ukutani ulichokiona.
Kwamba Azam tuko tunajiangusha.
Anakwambia bwana Mamluki.
Ile talent hawajaona zile talent kutoka ligi bora ya Ivory Coast. Mchezaji gani alikuwa anaanguka? Kama mtu alikuwa anapita wachezaji watano wanampiga viatu wanasema alikuwa anaanguka. Yule Kipre Junior. Chukua mchezaji yote wa Yanga mwenye talent ya Kipre Junior. Hapo kwanza ni mechi ya tatu ya ligi. Sasa yupi ambaye Yanga na talent kuzidi Kipre Junior? Wanaposema alikuwa anaanguka. Nani? Angalia yule Ndoe, beki alivyotulia. Angalia Mwamnyeto alichokuwa anafanya. Kama Dube angekuwa makini angefunga magoli mangapi leo? Mwamnyeto alikuwa anaanguka peke yake.
Nyie mmefukuza kocha, alafu nyenyewe mmehamia Azam. Kocha mngebaki kule kule tu. Kocha wenu sikashaondoka.
Kocha alikuwepo, hatujamfukuza. Kocha aliletwa kwa ajili ya kutengeneza academy.
Nasema kocha wenu wa Simba mmemfukuza, alafu nyenyewe mashabiki wa Simba mmehamia Azam. Mngebaki kule kule.
Tangu lini?
Simba mfukuza leo kocha wenu.
Simba.
Simba mfukuza. Azam ina mashabiki wa timu Wewe shabiki
gani? Azam ina nini? Azam ina mashabiki, Ina tawi.
ina tawi.
Kwani Manchester ina tawi?
Umeona mafulani mawili tu.
Umelipwa shilingi ngapi?
Hivi Manchester ina tawi Real Madrid wana tawi.
Watu ngapi basi? Sema umelipwa shilingi ngapi?
Matawi ya Barcelona. Kuna matawi.
Gari la bure lile linaondoka wapi kule?
Kuna matawi
Fuso, mnakuja na fuso,
mnakuja
na fuso. Unasema mashabiki mmekuja na fuso.
Gari mliokuja nalo lile la bure litaondoka wapi? Wapi baba wapi?
Hizi timu ni za siasa, ni za urithi. Na tunajua urithi na siasa vilivyo. Thank you very much.
Bwana shukrani.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali. Inaweza kuwa ngumu. Au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha. Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Kwenye WhatsApp hii?
Yes. Si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He? Inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pap, urahisi wa maisha.